السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo mnaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allahu jalla wa ala. Alfarhu biqudumi shahri Ramadan, هذا هو عنوان لقائنا مع هذه الخطبة الكريمة. والله جل وعلا نسأله أن يمن علينا ببلوغ هذا الشهر وأن يوفقنا على العمل الصالح، إنه هو القادر عليه. Furaha kwa kuja mwezi wa Ramadhani hii biidhnillahi tabaraka wa taala wa tawfiqi, ndio unwani ya khutba yetu hii. Na Allah tabaraka wa taala tumuomba atuneemeshe sisi kwa kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani na atuwezeshe kutekeleza amali zilizo njema. Hakika yeye Allah ni muweza wa hilo. Laqad jaa fil jami' as-saghir bisanad hasan Min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, kwa hakika yamekuja maneno ya Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi katika kitabu Al-Jami'u As-Saghir kutokana na hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa arda annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, ya kwamba Mtume wa Allah sala na salamu za juu yake amesema, inna Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala, idha an'ama ala 'abdihi ni'matan, Allah ta'ala anaponeemesha juu ya mja wake kwa kumpa neema yoyote ile, yuhibbu an yara athara an-ni'mati alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona athari ya neema aliyomneemesha mja wake juu yake. Alhadith, hadithi hiyo yaendelea. Ndugu zangu Waislamu, kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema miongoni mwa neema za Allahu Jalla wa Ala. Na Allahu Jalla wa Ala anatuambia washkuru ni'mat Allahi in kuntum iyyahu ta'budun, na zishukuruni neema za Allah ikiwa nyinyi yeye tu ndiye mnayemwabudu. Falmuslim ala khairin daima, Muislam siku zote daima yuko juu ya khairi. Allahu Jalla wa Ala anamneemesha, wala siyama idha manna Allahu alayhi biidraki shahri Ramadan, na hasa hasa pindi Allah anapomneemesha Muislamu kwa kumletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuidiriki Ramadhani wa ghairihi min almawasib, na kudiriki misimu mengine isiyokuwa Ramadhani. Muislamu daima yuko juu ya khairi. Allahu Jalla wa Ala akimtoa katika ibada fulani huwa anamuingiza katika ibada nyingine. Akimtoa katika ibada ya fardhi kuna na ibada nyingine ya sunna. Akimtoa katika Ramadhani atamletea na Dhulhijja na mambo mengine, misimu mbalimbali ya ibadat. Allahu Jalla wa Ala huwa anampa. Falmuslimu ala khair daima, Muislamu daima siku zote yuko juu ya khairi, wala siyama hasa hasa idha manna Allahu alayhi biidraki shahri Ramadan, Allah atakapomneemesha kwa kudiriki mwezi wa Ramadhani, ukimkuta yuko hai mzima, si msafiri, wallahi ameneemeshwa neema iliyokuwa haina mfano, lau kama ataifanyia haki funga hiyo ya Ramadhani, mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Muislamu yuko juu ya khairi daima. Allah anapomneemesha akampa uwezo wa kudiriki misimu mingine mbalimbali katika misimu ya ibada. Wawafaqahu, na Allahu Jalla wa Ala akampa taufiki mja wake lightinamiha, kuitumia vizuri ule msimu ambao Allah amempa, au ile misimu. Si hoja tu kwamba Ramadhani imekuja mtu yupo, Ramadhani imekuja yuhai, si msafiri, si hoja tu. Kuna wengine Ramadhani kwao ni kama miezi mingine, kuna wengine hawajali, hawathamini.
Kwamba Allahu Jalla wa Ala ametenga katika muda maalum, kipindi maalum, kwa ibada maalum kwa mja wake. Kwake yeye kuja Ramadhani na kuondoka Ramadhani ni kawaida tu. Kuja Dhulhijja na kuondoka Dhulhijja ni kawaida tu. Kuja Dhulqaada na kuondoka Dhulqaada na miezi mfululizo ile mitatu iliyofuatana ambayo Mtume aliitaja, hii ni miezi mitukufu, kwake yeye ni kawaida tu. Lakini kwa Muislamu kuja kwa Ramadhani, wallahi kwake yeye ni jambo jingine kabisa. Allah akimwezesha kuutumia msimu huo lightinamiha, misimu huyo kuchuma ndani yake, wastikmaliha, na kuikamilisha, fima shuri'at min ajlihi, akakamilisha kwa yale mambo ambayo yamewekewa sheria kwa ajili yake yeye. Fahadha ash-shahru, mwezi huu wa Ramadhani unaokuja, shahrun adhimun mubarakun, ni mwezi mtukufu, mwezi wenye kubarikiwa, kama wasafahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima ruwiya anhu, kama ambavyo Mtume ameusifu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika yale ambayo yamesimuliwa kutokana yeye Mtume, min ja'ali llahi siyama naharihi faridha, katika kule Allah kujaalia funga za mwezi huo za mchana wake mwezi mzima wa Ramadhani ni jambo la faradhi, ni jambo la lazima. Waja'ali qiyami lailihi tatawwu'a, na kule kujaalia Allah usimamo au kisimamo cha mwezi huo usiku ni jambo la ibada za sunna. Waja'ali man tatawwa fihi, na kumjaalia mtu ambaye amefanya sunna ndani ya kipindi hicho cha Ramadhani, bikhaslatin, kafanya sunna kwa jambo lolote lile, min khisali alkhairi, katika mambo ya khairi, kama adda faridatan, kama mtu aliyepata faradhi, aliyefanya faradhi. Ndugu zangu Waislamu, hii peke yake kwa mtu ambaye amefanya jambo la sunna, jambo la sunna katika masiku ya mwezi ujao, mwezi wa Ramadhani, ukifanya jambo lolote la sunna unalipwa kama umefanya faradhi katika miezi mingine. Hilo peke yake lilimtosha Muislamu kuwa na hamu na shauku kubwa ya kuja kwa siku hizi. Peke yake limetosha kumuomba Allahu Jalla wa Ala ampe taufiki, asimkoseze kudiriki siku hizo na kuifanyia kheri mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Atakayefanya sunna kwa jambo lolote la sunna kana kwamba amefanya faradhi. Waman adda fihi farida, na mtu yoyote atakayetekeleza ndani ya mwezi huo ibada yoyote ya faradhi, iwe sala ya dhuhuri mathalan au la asiri au jambo lolote lile la faradhi, akilifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaman adda 70 farida fima siwahu, analipwa kana kwamba ameifanya faradhi hiyo mara 70 katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Yani sala yako ya dhuhuri mathalan au la asiri au isha, kana kwamba wewe umeisali mara 70 katika miezi mingine. Sadaka utakayoitoa katika Ramadhani kana kwamba wewe umetoa zaka katika miezi mingine. Hizi fadhila ambazo zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika yale ambayo yamesimuliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo hili peke yake, hadha fadlun adhimun, hizi ni fadhila kubwa mno, wa bushra lilmu'minin, na hizi ni bishara njema kwa waumini. Walidhalika kana salafu salih, na kwa ajili hiyo ndo walikuwa wema waliotangulia masahaba, walikuwa yaghtabituna bihadha ash-shahri, walikuwa wao wanafurahia neema zilizokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kukabili kwa Ramadhani kwa wao ni furaha kubwa mno. Wanamuomba Allahu Jalla wa Ala awafikishe Ramadhani, na wanamuomba Allahu Jalla wa Ala awape ziada katika khairi, na wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki ya kusimamia kutekeleza matendo ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walikuwa wema waliotangulia yaghtabituna bihadha ash-shahri, wakifurahi sana kwa neema zilizokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayakhusunahu bianwa'in min al-ijtihadi, na walikuwa wanauhusisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa aina mbalimbali za jitihada. Amali zake za kheri anahusisha mtu kuja kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ana jambo lake, ana sadaka yake mtu, Ramadhani imekurubia, basi anaisubiria Ramadhani iingie apate atoe sadaka yake ili yavune katika yale yaliyokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayatafarrahuna fi hadha ash-shahri, walikuwa wema waliotangulia, mtu anaufanya wakati wake mahsusi kwa mwezi huu, anawacha pirika zake, anajipunguzia mambo mengine, anauhusisha wakati wake kwa kumfanyia kheri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wayad'una Allah, na walikuwa wanamuomba Allah an yuballighahum iyahu, awafikishe wao katika Ramadhani. Yad'una an yataqabbalahu minhum, na Allah walikuwa wakimuomba Allah awakubalie yale mazuri yao, ile Ramadhani yao wanayoifanya. Hiki ni kipindi kizuri sana kinachokabili kwa Muislamu na ni neema kubwa mno, na mwenye kujua hayo basi wallahi ni wakati wa kujitengea maalum muda na kushughulika mno na Allahu Jalla wa Ala, na mambo ya ibadat, mambo ya kuhudhuria durusi, mambo ya kusoma Qur'ani, mambo ya kutoa sadaka na mambo mengine mbalimbali yaliyothibiti katika mambo ya khairi. Wa nas'alullah at-tawfiqa wa thabata. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Al-aqilu man arafa qadra nafsihi wa adraka sharafa zamanihi, mtu mwenye akili barabara. Man arafa qadra nafsi, ni mtu aliyejua cheo cha nafsi yake, ni mtu aliyejitambua, mtu aliyejielewa, mtu aliyeamka, aliyejijua kwamba yeye ni Muislamu na Muislamu anatakiwa awe vipi, aishi vipi. Huyu ni mtu mwenye akili. Wa adraka sharafa zamani, na akadiriki utukufu wa zama anazoishi. Anajijua niko kwenye zama gani, kwenye zama hizi kitu gani natakiwa nifanye. Huyu ndio mtu mwenye akili. Al-aqilu man arafa qadra nafsi, mwenye akili, mtambuzi, mwenye ufahamu ni mtu mwenye kujijua, mwenye kujitambua yeye ni nani. Yeye ni Muislamu, akatambua Muislamu anatakiwa aishi vipi. Huyu ana akili. Wa adraka sharafa zamani, na akadiriki kwa kufanya yatakiwayo, akadiriki sharaf, utukufu wa zama alizonazo, anajijua yuko katika zama gani. Baada ya muda mfupi tutaingia katika wakati muhimu mno katika maisha yako Muislamu kuliko wakati mwingine wowote. Usiufanye wakati huo ukakupita kwa mambo ya kawaida kama ulivyokuwa katika miezi mingine. Usiufanye wakati huo ndio wakati wa kucheza sana madrafti na makeram au wa kuangalia sana movie na mambo mengine, itakuwa bado hujajitambua. Al-aqilu man adraka sharafa zamani, mtu mwenye akili ni mwenye kudiriki utukufu wa zama, anajijua niko katika zama gani. Ramadhani, Ramadhani, naam, nini cha kufanya katika Ramadhani? Huyu mtu mwenye akili sana akadiriki sasa, akakisimamia, akakifanya.
Falinsanu imma an yastamila awqatahu bilkhairi, mwanadamu ama atatumia wakati wake kwa mambo ya kheri, fataudu alayhi binaf'i, khalafu wakati ule baadaye utamrejeshea manufaa makubwa mno, atanufaika sana. Wa imma an yastamila awqatahu bisharri, na mwanadamu ama wakati wake atautumia kwa shari, si kwa mambo ya kheri, fataudu alayhi bidarar, wakati ule baadaye utakuja kumrejeshea madhara. Atatamani lau wakati ule angemdhukuru Allah, lau wakati ule angelisali, lau wakati ule angesoma Qur'ani, lau wakati ule aliopoteza katika kijiwe ule, kwenye drafti, kwenye karam, kwenye Zoom na au kwenye television. Atatamani wakati ule bora angelikuwa kwenye kisomo cha Qur'ani au kwenye kumdhukuru Allah au kwenye kisimamo cha sala au kwenye jambo lolote la kheri lenye kumridhisha Allah kuliko kuupoteza wakati ule vile alivyopoteza. Atajuta. Mwanadamu wakati wake ama unakwenda kwa kheri ama wakati wake unakwenda kwa shari, na huu ndio uhai. Huo ndio uhai. Akiutumia kwa kheri, kheri zitamrudia mwenyewe baadaye, atafurahia wakati wake ule mzuri. Akiutumia kwa shari, naam, wakati ule baadaye utamletea madhara makubwa mno. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume kasema kullu nasi yaghdu, kila mtu anatoka asubuhi. Fabai'u nafsa, anakuwa ni mwenye kuiuza nafsi yake. Famutiquha, anakuwa ni mwenye kuigomboa nafsi yake, ikiwa kutoka kwake asubuhi anayaendea mambo ya kheri, mambo yenye faida, au mubiquha, au anakuwa ni mwenye kuiangamiza mwenyewe nafsi yake. Yategemea kutoka kwake anakwenda wapi, anakwenda kufanya nini. Hivyo ndivyo Mtume alayhi salatu wassalam anavyozungumza. Tafakari vizuri sana. Muislam hana wakati wa kuchezea katika uhai huu. Wakati wake wote ni kumdhukuru Allah, ni kumtambua Allah, ama anasoma dini yake au kitabu chake au anasoma maneno ya mtume wake au anamdhukuru Allah. Hana muda wa kupitisha bure bure. Mtume kapigia mfano wa watu waliokaa kwenye kijiwe, kwenye maskan, wakazungumza porojo tu, mazungumzo yasiyokuwa na faida, pahala ambapo hawakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiondoka hapo, Mtume anasema kana kwamba wameondoka kwenye mzoga wa punda. Huo ndo mfano wao watu hao walivyo. Usitumie Muislamu wakati wako bure bure kwa mambo yasiyofaa, na hasa wakati unaokuja wa Ramadhani. Jipinde, punguza mambo, kata mambo, hebu jitengee kama walivyokuwa wakifanya watu wema, wakishughulika mno na kuyavuna yaliyo ya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hadhihi fursatun adhima, hii ni nafasi ya aina yake, fursa kubwa mno ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadhihi fursatun adhimatun fi umrik, ni fursa kubwa katika umri wako huu. Ayuha almuslim, ewe Muislam, faghtanimha, utumie vizuri wakati huu unaokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumia vizuri wakati huo. Was'alillah jalla wa ala, na muombe sana Allahu jalla wa ala an yu'inaka, akusaidie. Muombe Allah akusaidie ala al-amali salih, juu ya kutenda amali njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Was'alillah alqabula, na muombe Allah akubali kile ambacho unakifanya katika mwezi huu mtukufu. Walmazida, muombe Allah akupe ziada min fadlihi, katika fadhila zake. Fa inna man adraka ramadana, hakika mtu ambaye ataidiriki Ramadhani imeingia, yuko hai, si mgonjwa, si msafiri, ameidiriki Ramadhani, wa makkanahu Allahu fi lintifai bih, na Allah akampa taufiki, akamnufaisha mtu huyu, akammakinisha, akamwezesha kunufaika na ile Ramadhani. Faqad an'ama Allahu alayhi, wallahi mja huyu Allah amemneemesha mno, amemneemesha neematan adhima, amempa neema kubwa mno.
La yaadiluha shay'un, hailingani na neema nyingine yoyote ile. Kipindi hichi ambacho aghlab wengi kati ya watu wanakiona ni kipindi cha kuua wakati kwa kuangalia sana movie ili kuibabaisha saumu, au mabao na madrafti na makeram, au ligi maalum hutengenezwa maalum za mipira kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikawa watu wanashughulika sasa na makombe ya mbuzi na mambo mengineyo, wanamshughuliko mwingine. Na wema waliotangulia katika kipindi hicho walikuwa wanakata mambo yote, wanamshughuliko na Allah, wanamshughuliko na Ramadhan, wanamshughuliko na kipindi cha mavuno. Sisi mambo kinyume kimbele. Hivi sasa tayari ligi zinaanza kuandaliwa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, makeramu yanaanza kuandaliwa na mambo mengine mbalimbali. Kipindi hichi cha sunna unalipwa kama faradhi. Kipindi hichi ukifanya faradhi katika Ramadhani unalipwa kama uliofanya faradhi hiyo mara 70 katika miezi mingine. Ni kipindi cha kufa au kupona kwa Muislamu, avune yale yanayotakikana. Ikiondoka hiyo awe amevuna, anamlilia Mola wake, sasa mtakabalie. Itoshe kabisa kule Allahu Jalla wa Ala kuwekea mwezi huu wote huu usiku mmoja tu, kisha akasema khairun min alfi shahrin, usiku huo mmoja tu ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni zaidi ya miaka 80, miaka 80 na miezi kadhaa. Ikikukuta usiku huu uko kwenye kheri, ama wasoma Qur'ani unalipa kama ulioisoma Qur'ani hiyo miaka 80 na miezi kadhaa. Lolote la kheri ukikukuta usiku huu unalitekeleza, lolote la kheri, iwe kisomo cha Qur'ani, iwe sala, jambo lolote la kheri unalipwa kama ulioifanya kheri hiyo miaka 80 na kitu. Utayapata wapi hayo katika miezi mingine? Usiku au mwezi huu ni mwezi wa kuchezea. Ofa hii anayoitangaza Allahu Jalla wa Ala ni ya kumpita Muislamu katika mabao, kwenye makarata, kwenye mikusanyiko ya watu wakilamiwa tuna genderi huko mpaka wakapoteza masaa, wakirudi ni kwenda kulala. La, as-salafu salih walikuwa wanajitenga, wema waliotangulia wanapunguza mambo, yatafarraghun, wanaufanya ni wakati ambao wanajitenga, wanapunguza mambo mengine, wanashughulika maalum na mambo ya ibadati tu, kinyume hali zao na sisi zilivyo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu ya karim. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu ya karim. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.